Nataka nijibu swala, kwa nini siku hizi mahusiano yamebeba picha tofauti? Kwa nini vitu haviko tulivyotarajia? Watu wengi wananiuliza leo kwenye mitandao na kwenye maredio na kwenye ma TV, Mauki, mbona ndoa watu hawakai siku hizi? Mbona watu wanaachana? Kuna harusi nyingine zinakuja ofisini kwangu kwa ushauri, unawaambia nyie mmeoana lini? Mbona mnaonekana kama mmekaa muda mrefu? Wanakuambia tumetoka honey moon wiki iliyopita. Yaani hata wiki mbili hawana. Nikawa na client wangu fulani wamefunga bonge la harusi Diamond Jubilee, wakaenda Raja Plaza kwenye honey moon. Walipofika kwenye honey moon, mwanaume akaanza kumwambia, wakati tuna watu wanatoa zawadi, kuna mkaka mmoja alikuwa anamwangalia sana usoni, yeye atakuwa boyfriend wako yule. Mbona umeruhusu kuoana na mimi wakati una mtu? Akamwambia mimi simjui. Akamwambia mbona amekuangalia sana usoni? Wakagombana kwenye hoteli. Yule mwanaume alipokuwa na hasira akambana kwenye kona, akamshika mkono wake yule dada, akamvunja mkono kwenye tendegu la kitanda. Usiku wa honey moon wakaanza kupiga simu kutafuta gari la kuwapeleka watu hospitalini. Usiku wa honey moon watu wanataka kuwacheki kesho yake hotelini, wanakuja kugundua wako Muhimbili. Dada anakuja ofisini kwangu miaka 6 baada ya ndoa, wana mtoto wa kiume, wana process divorce. Anasema katika hii miaka 6 nimeshakaa mwenyewe muda mwingi zaidi kuliko kukaa pamoja. Ana nyuzi kuanzia hapa mpaka huku, maana alichana alafu kuna mfupa ukatoka. Kwa hiyo dada mnaokimbilia kimbilia kuolewa, msifikiri mna solve equation, mnaweza mkuta ndio mnaharibu equation. Tulia vizuri, hakikisha unaenda sehemu ambayo ni salama. Kusudi la mahusiano ni kuleta amani na furaha. Unaingia sehemu ambayo unajua amani haipo. Unaenda wapi? Acha kimbelembele. Acha kisebusebu. Utaingia kwa spidi 120 utatoka na 300. Nakwambiaje? Utaingia kwa spidi 120 kwa saa, utatoka na 300. Watu wanakuja ofisini kwangu wanaambia, Mauki, ulifanyaga harusi yetu. Unamkumbuka George? George has changed. George kabadilika kabisa. Nawaambiaga huyo George wa sasa hivi ndio yule ambaye uliapa ukasema mpaka kifo, ndio huyu huyu. Huyu aliyebadilika huyu ndio mpaka kifo. Kipindi kile anakufungulia mlango, kipindi kile anakuonyesha mahaba, alikuwa ndio kabadilika. Hakuwaga yeye, alikuwa anakutafuta. Wewe umewahi kuona wapi mvuvi anashika ndoano wakati ashapata samaki? Kashapata samaki, hana haja ya nini? Ya ndoano. Zamani alikuwa anakufungulia mlango ili uingie, alikuwa anakutafuta, umeshakaa kwenye 18. Sasa hivi ukifunguliwa mlango ujue mlango mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijibu swala, kwa nini mahusiano, kwa nini picha imebadilika? Jambo la kwanza, malengo na madhumuni na matarajio ya watu kwenye mahusiano yamebadilika. Tulikuwa na vipindi ambavyo kijana amefika kipindi anaona kabisa nimefika umri fulani, natamani kuwa na mwenzangu kwa sababu nachoka na kuwa mwenyewe, natamani company. Sasa hivi malengo yamebadilika. Kijana akiona maisha yamemgonga, anatafuta kidada moja anayekuja church, anapaki Vanguard pale, anaona kabisa huyu ndio mzuri. Anaingia pale anajibebisha, anajifanya na mapenzi, kumbe anataka akalelewe. Sasa hivi tuna wakaka wameneemesha ndevu zao, ndevu nyeusi wanazipaka mafuta vizuri, lakini wanalelewa. Wanalelewa. Hawajitumi, analala, anaenda zoezi, analala, analala. Yaani mkaka mtu mzima unasikia, yani mimi nikilala, nalala. Unafikiri sifa mtoto wa kiume? Kujisifia usingizi sio sifa mtoto wa kiume. Sasa hivi watu wanaingia kwenye mahusiano ili akalelewe. Unamshangaa kijana anaimba kwaya hapa, yuko vizuri, ana afya, lakini analelewa. Anampata mdada, ataomba 5,000, ataomba vocha, ataomba lifti, ataomba mtaji. Wewe umetumwa, una pepo, una nini? Mungu alimpa Adam kazi kabla ya mwanamke. Wewe leo unaenda kuchukua msaidizi wako unaomba omba. Naomba niwaambie kina dada mlioko hapa, kijana akianza kukupiga mzinga mapema, huyo press delete as soon as possible. Hata kama ni mzuri wa kiasi gani, hata kama anafaa, ukimwangalia unaona kabisa huyu anafaa kuwa mume. Naomba nikwambie, kuna mwanaume na kuna mume. Anaweza akawa mwanaume lakini asiwe mume.
Tofautisha kati ya mwanaume na mume. Wanaume wote ni wanaume, hawawezi kuwa waume, ingawa waume wote ni wanaume. Sasa tofautisha, jumlisha na msalaba. Madhumuni yamebadilika. Zamani tulikuwa tuna mabinti ambao akitaka kuingia kwa mwanaume ana kila kitu, ana uwezo wa tabia nzuri, anampenda Mungu. Akiingia kwa mume anaingia kwa sababu anataka kuolewa, kwa sababu ndani yake anasikia kupata watoto na kutengeneza familia. Hao wamepungua sana, ni wa kuwatafuta kwa microscope. Siku hizi wanaangalia nani ana hela. Anakuja kabla hata hajajua una mapepo au huna mapepo, anakuuliza unafanya kazi wapi, una shilingi ngapi. Ukimpenda ukimpenda akapita mwingine ana hela kuliko wewe, anakuacha, anakwambia kabisa. Tena anakwambia ingekuwa wewe ungefanya nini? Yaani watu tunaingia kwenye mahusiano kama kwenye kubeti. Madhumuni yamebadilika. Sio tena kumtafuta mwenza, unaenda kutafuta msaada. Mabinti wengi wananiambia nikamkubali huyu bwana akanioa kwa sababu alinisaidia kunisomeshea wadogo zangu wawili na akamsaidia baba kupaua. Na siku hizi kuna wababa ambao wamepinda, yuko tayari apauliwe na mtu ambaye hata hajaoa binti yake. Anambia asante sana, binti yangu utamoa tu. Huyu hatoki kwako, hatoki, hatoki. Mwisho wa siku unaingia huna furaha. Baba yeye ana furaha maana yake havujiwi, amepauliwa. Wewe umepauliwa wewe na nani? Mwisho wa siku unakuwa paa wewe mwenyewe. Halo. Madhumuni yamebadilika. Tulikuwa na wakwe ambao walikuwa wanaangalia binti, huyu kijana atakupeleka mbali, anampenda Mungu, anamtumikia Mungu. Wale wazazi wamekwisha. Sasa hivi mama mkwe anakuambia kabisa, hapa binti yangu angalia mwenye hela. Ukishaona hivyo ujue mama mkwe kimeo. Hapo hamna mama mkwe, kuna mama mkwa. Kuna tofauti ya mama mkwe na mama. Nina client wangu mmoja ananiambia, Chris, mke wangu nimegundua anatembea na mtu kabisa, na nikakasirika baada ya kujua mama mkwe anajua. Mama mkwe alichokuwa anamwambia yule binti, fanya ufanyacho mume wako asifanye nini? Asijue. Kwa na shughuli za nyumbani yule jamaa anakwenda. Anamtoa mama mkwe. Jamaa anashangaa tu wife anabadilisha gari ambayo halina sentensi za kunyooka, limetoka wapi? Mambo yamebadilika. Wadada sasa hivi wanakuambia bana, bora ulie ukiwa kwenye Mercedes kuliko ulie ukiwa kwa bajaji. Naomba nikwambie leo, machozi ni machozi, haijalishi unalilia wapi. Kuna mtu ananielewa? Machozi ni machozi, haijalishi unalilia wapi, unalilia wapi. Uwe unalilia kwenye nyumba ya kupanga, uwe unalilia kwenye nyumba ya kujenga ya kwako, au unalilia kwenye gorofa. Machozi ni machozi.